Nikusanyieni wale wazee wa lawama, wale wakadiadia wote, nikusanyieni wale watu wote ambao ni wazee wa lawama, wa kulaumu familia zao, aidha shangazi yao, aidha wajomba zao, aidha dada zao, kaka zao, ndugu yao wowote mwenye ashakajipata. Nitieni wakuja hapa karibu, wanisogelee. Jamani, niwaulize kitu kimoja. Hivi aliyewaambia kama hao wa ndugu zenu ni wajibu wao kuwalea nyinyi ni nani? Aliyewaambia kama ni jukumu lao kuwalea nyinyi ni nani? Jamani, tusielewani vibaya. Mimi sijasema wale watoto wa yatima ambao na wenyewe wako chini ya miaka 18, kwa sababu kishaeneza miaka 16, miaka 17 unaweza ukajilea, ukajitafuta, ukatafuta tafuta deals na nini, ukajilea bila kulaumu laumu watu. Sasa niitieni wale watu ambayo ni wakubwa, wana miaka 20, 30 na bado wakingaliki wanalia kama wandugu zao wawasaidii. Nitieni hapa. Watu pekee mnapasha kuwalaumu kwenye maisha ni wazazi wenu waliowazaa. Hakuna mtu ambaye ungine wa familia yenu ni jukumu lake kukulea wewe. Kimeeleweka jamani? Naomba comments ziwe fupi fupi, msipigani kwenye comments. Comments ziwe fupi fupi sana. Naomba msipigani sana huko kwenye comments. Kuna watu wanalawama mpaka wanakera. Mtu anakulaumu from nowhere kwa sababu tu uko shangazi yake, dada yake, umeshaka una kakipato na kenyewe ni kadogo jamani. Wewe mwenyewe hujiwezi, ila lawama zimeshakuwa kama zote eh? Tafuteni, jitafuteni nyinyi kwa nyinyi, acheni kutoa lawama kwa watu, kwa sababu sio jukumu lao, sio wajibu wao kuwalea nyinyi. Wenyewe wana familia zao, wanapambana na familia zao. Simama, acha kujilizaliza, jua kama na wewe kesho utakuwa na familia yako, usikuje kuzaa kalialia kama wewe. Mnasubiri nini kwenda kwa ule rafiki yetu wenyewe anavaa nguo nyekundu? Mnasubiri nini? Na jina lake si lingine, ni Sauti ya Wananchi. Jamani, msisahau kusubscribe huko.